Ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili ashuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi hatimaye, nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa Mungu pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana peke yake aliyekaa katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Malizeni kwa nguvu basi. Mungu ni mwema kila wakati. Amezaliwa. Wapendwa taifa la Mungu, hongereni na herini sana kwa sikukuu ya Noeli, na hasa wale tuliokuwa pamoja jana usiku. Wengine sijui tulikuwa wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka wote tulikuwepo, si ndio? Tukiwa wadogo hizi sherehe tulikuwa tunazifanya vizuri kweli. Ukikua mambo yanakuwa si ya kawaida, au sijui kazi zinakuwa nyingi, muda mwingi akili inakuwa serious tu, inawazawaza maisha. Kama ni baba utawaza watoto wale nini, wavae nini. Unashangaa hujui kama kesho ni Krismasi. Tukiwa watoto, yaani ikishafika tarehe 22, 23, tarehe 24 mama anatengeneza vimandazi hapo, hamchezi mbali, uko karibu na mama. Mkitoka kanisani mnarudi kwenye mandazi, umenunuliwa maviatu yake tu fulani, kesho na wewe unaenda kufurahia Krismasi. Wakubwa tusipokuwa na maandalizi, kuna hatari sherehe ya Krismasi, Noeli hii Wanaona jambo la kawaida tu, lakini kwa kweli tukiwa wadogo haya mambo yanakuwa na thamani kweli. Sijui watoto sasa hivi kina nani wanaotumikia huko, lakini Krismasi huwa ni sherehe kubwa kweli kwa watoto. Bila shaka na sisi tunapaswa kuiandaa hivyo iwe kubwa pia. Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi, Mungu wetu ni Mungu anayeokoa, sio Mungu anayeadhibu. Utajiuliza kwa nini Baba anasema Mungu anayeokoa sio Mungu anayeadhibu, na tunasikia Mungu anaadhibu. Mungu wetu sio Mungu anayeadhibu, ni Mungu anayeokoa. Leo tunaona kuna lugha nzuri kabisa katika somo la kwanza. Bwana amewarejea watu wake, amewafariji watu wake, amemwokoa Yerusalemu au Israeli ambaye Agano la Kale ni lugha ya picha ambayo Israeli au Yerusalemu inayozungumzwa ni mimi na wewe hapa. Amewaonyesha mkono wake watu wake, ambao lugha ya nyuma huko ukisoma na mwanzo wa somo la kwanza ni watu ambao walikuwa katika mateso mengi, wamekuwa utumwani Babeli, wameteswa, wamenyanyasika. Somo hili la Nabii Isaya ukilisoma hizi Dominika zote ambazo tumekuwa tukisoma na ukiangalia kwenye vyanzo mbalimbali, Israeli amekuwa akipitia katika vipindi vigumu kweli, uongozi mgumu kweli. Kina Mika tuliowasikia Dominika iliyopita wamekuja kuongoza watu ambao wako kwenye rushwa, viongozi wa dini wamekuwa corrupted na wenyewe wameingia kwenye kutafuta pesa, watu wanaishi maisha ya ovyo, watu wako katika mateso, watu wako katika dhambi ambayo mimi na wewe pia tunaingia katika huo mtego. Ndugu zangu wapendwa, tukitenda dhambi tunakuwa utumwani. Ukitenda dhambi unakuwa dhaifu. Ukitenda dhambi unapata aibu ya kusimama hata mbele za watu. Ukitenda dhambi unakosa moral authority hata ya kukemea. Wewe ni mwizi. Unanikemeaje mwizi wakati na wewe ni mwizi? Unapata shida kweli. Kama watu wakikuelewa watakuelewa kwa shida sana. Kwa tukitenda dhambi tunakuwa dhaifu hata wa kukemea vitu vibaya. Na shida sio tu kuwa dhaifu, lakini pia tunakuwa katika hali ya utumwa kwa sababu ya dhambi tunazozifanya. Na mbaya zaidi, tunakuwa tumeharibu kabisa uhusiano wetu na Mungu. Na ukishaharibu nafsi yako, yani wewe mwenyewe una dhambi, una kahali fulani sio ka utulivu. Ukitaka kuelewa kutenda dhambi ni kuwa katika utumwa, tengeneza picha ya kuwa mwizi kwa mfano. Ukitokea tu msimamizi hapo amevaa nguo za askari, unahisi atakuwa anamtafuta, kwa sababu umekimbilia huku ukifikiri kanisani ni salama, kumbe na huku unatafutwa. Nataka uchore picha tunavyotenda dhambi, tunavyokuwa katika hali ya utumwa. Labda dhambi yako wewe ni ndogo tu ya kudokoa mboga, ya kusukumana, ya kubishana kwenye benchi, unakaaga hapa leo amekaa mtu mwingine. Lakini nazungumzia dhambi ambayo inakusumbua, unakosa utulivu. Ukisikia tu wamekuja kutajataja majina hapo, unafikiri labda ndio wewe unayetafutwa. Ukisikia wanatangaza kuna mtu amepaki gari vibaya huko, labda ndio ya kwako, unafikiri labda ndio mtego sasa wanakuja kunikamata. Kwa unakuta unakuwa katika hali ya wasiwasi kila wakati. Kila tendo linalokuja kwako unafikiria namna hivi itakuwa ni mimi, itakuwa ni mimi. Kama ni kazini, ukisikia tuna kikao leo asubuhi, tunahitaji ripoti ya kazi ya jana, unajua tayari sasa leo ndo wananisomea barua. Nataka uonje tunavyokuwa katika dhambi, tunakuwa katika utumwa mkubwa kweli. Na kwa sababu ya kuwa katika hali hiyo ya wasiwasi na utumwa huo, kumbe tunaharibu dhamiri zetu na nafsi yetu. Unaharibu pia uhusiano na Mungu. Unakosa hata nguvu ya kusali, unakosa nguvu hata ya kumwambia Mungu, tenda sasa, Mungu niponyeshe sasa, Mungu nimechoka, nimechoka na hiki, nimechoka na kile, Mungu nimechoka na hawa watoto, nimechoka na huyu mke, nimechoka na huyu mume, naomba unisaidie kumbeba. Unakosa hata nguvu ya kumwambia Mungu. Lakini ikitoka kwa Mungu inaenda sasa hata kwa jirani. Kama ni mke ndo atakipata cha moto, kama ni mume atakipata cha moto.
Kama ni ugali huko ukilipika unalipika ovyo ovyo tu, liwe bichi, liwe laini, liwe gumu, atajua mwenyewe, mimi madam nimepika. Machungu kukosea, unaweza hata kurekebisha, urekebishe, atakula hivyo hivyo. Kama ni watoto, huo moto unaenda hivyo hivyo. Utaonja jinsi ambavyo tukitenda dhambi tunakuwa waovyo na tunaharibu kila kitu, hata kazi inaharibika. Kama ni kuimba hapa, unakukumbusha tu wenzako wanaanza beti ya kwanza, wewe unaingia ya tatu, kwa sababu huna utulivu, umevurugika. Kama ni daktari, ndio utapasua kichwa wakati mgonjwa anatakiwa kufanyiwa operation ya mguu. Utaonja jinsi ambavyo tukiwa katika dhambi hata mambo tunayotenda nje yanakuwa ya ovyo ovyo, yanakuwa ya kukurukusha. Ni hali hiyo ambayo imekuwepo kwa Israeli, taifa la Mungu, hilo taifa teule ambalo linakuja kupata utulivu katika kuzaliwa kwa Kristo ambaye manabii walimtabiri miaka mingi iliyopita. Leo tunasikia mkono wake unaonekana na misho ya dunia inauona utukufu wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, ni katika hali hiyo ya mwanadamu ya kuanguka na kusimama, au katika hali hiyo ya dhambi, Mungu bado hachoki. Nimesema mwanzoni, Mungu wetu ni Mungu anayeokoa, sio Mungu anayeadhibu. Mungu ana alternative nyingi kweli. Kwa Kiswahili alternative tutaita mbadala. Yaani Mungu ana mbadala nyingi kweli. Kwa hiyo hachoki kuishiwa mbadala. Leo amemuumba mwanadamu katika hali njema, anakengeuka. Kuadhibu ni kumtoa kabisa huyu kwenye maisha. Kuadhibu ni kumpoteza mtu. Wewe ukinisumbua mimi nakupoteza. Kwa nini nikupe challenge? Kama ni mke sinakupa talaka, si tunakuwa tumemaliza kazi hapo. Tutaonana saa ngapi tena? Kama ni mume tunapeana talaka. Wewe uende na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Kama ni rafiki, urafiki unaisha hapa, yaani mahusiano yangu mimi na wewe hapa yawe yameisha. Tukikutana tusijuane. Mungu hafanyi hivyo. Bado mwanadamu huyu anayekosea anakuja na mbadala mwingine, atawatoa bustani ya Eden, atawapa hiki, atawapa kile. Ndivyo ambavyo amekuwa akisafiri na sisi. Tumesikia katika somo la pili, Mungu amesema na sisi wakati wa nyuma huko kupitia manabii. Katika nyakati zetu hizi anasema kupitia mwanaye mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amezaliwa katika maisha yetu, alete wokovu huo, alete amani. Ndugu zangu wapendwa, sisi tunapewa changamoto kubwa na maandiko matakatifu. Mungu huyo ambaye ana huruma nyingi na upendo mwingi, ambaye hachoki kutuvumilia sisi, anatupa nafasi nyingine, anatupa mbadala mwingine wa maisha. Yaani kuna wakati ametuma manabii tu, wanawaua, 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 bado hachoki. Na Mungu anafahamu silaha zake, anasema nina silaha ya mwisho ambayo nitawapa hawa watu, ndio hii ambaye tunaifanya kwenye fumbo la umwilisho ambao tumeanza nao jana usiku, tunasherehekea sikukuu ya Noeli. Hili ni kubwa, pengine sisi tunalifanya katika mtindo wa kama wa kumbukumbu, lakini ukilileta kwenye context ya wakati wake linafanyika, halikuwa jambo dogo, na linaanza katika namna ndogo kweli, hafifu ya unyenyekevu, ambayo itakuwa Yesu huyu atakuwa, na kipindi chake cha miaka hiyo 33 atafanya makubwa kweli, ambayo ndio tunayaona hapa. Niko hapa nimesimama kwa sababu ya kazi ya Yesu, tena ya miaka mitatu. Kwa sababu ya kazi ya Yesu, sister yuko hapa ya miaka mitatu. Kwa sababu ya kazi ya Yesu ya miaka mitatu, wewe uko hapa na unapata wokovu huo pole pole. Leo anazaliwa, lakini tutaanza kusafiri naye mpaka atakuja kufanya usiku mtakatifu ule wa Pasaka, na ndio atahitimisha sasa, na hata watu wataelewa ujio wake na umwilisho wake ambao huu ulifanyika. Leo Mungu anatupa changamoto kubwa hiyo.
Pata picha Mungu angekuwa na mahasira ambayo mimi na wewe tunayo. Pata picha Mungu angekuwa hana mbadala, hana kufikiria kumpa mtu nafasi ya pili. Wewe usingekuwa umekaa hapo sasa hivi. Kwa dhambi yako moja tu ilikuwa inatosha kabisa Mungu kukuondoa. Leo maandiko yanatupa changamoto kubwa. Kama Mungu anafanya hivi, maana yake sisi anatupa mtihani wa kuvaa viatu vyake na kutuagiza na sisi tufanye kama yeye anavyofanya. Kama ambavyo sisi anatuhurumia, wewe pia unapaswa kuwa na huruma kwa watu. Kama ambavyo Mungu anatupa msamaha sisi tukija kwenye sakramenti ya kitubio, au hata tukisali kwa majuto, au hata tukifanya ibada. Sasa hivi ni mwaka mtakatifu wa Jubilei ambao Baba Mtakatifu alizindua jana St. Peter kule usiku, na sisi tutazindua jimboni tarehe 29 na parokiani hapa tarehe 1. Tunaitwa kuishi lugha hiyo ya matumaini. Mungu anatutaka na sisi tuwe na matumaini, anatutaka tuwe na huruma, anatutaka tuwe watu wa msamaha. Ndugu zangu wapendwa, ulimwengu una fujo nyingi sasa hivi, nyingi kweli, lakini kwa sababu tumeshindwa kuvaa viatu ambavyo Mungu anatuonyesha nini cha kufanya. Rushwa ni nyingi, pengine watu wa rushwa tuko hapa hapa ndani. Nataja rushwa tu, lakini wewe ujaze dhambi yako inayokusumbua hapo. Watu wanateseka kwa sababu wamenyimwa haki zao. Mwenye nguvu siku zote anabaki juu, maskini unabaki unalia tu. Ndugu zangu, hii lugha nikiongea kwa ukubwa inaeleweka sana. Ukiwa mdogo unaweza usielewe. Hujapata kesi, una kesi mahakamani, huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa watu wananyimwa haki zao. Yaani hakimu anajua hii kesi mwizi ni huyu na aliyeibiwa ni huyu, na umekamatwa na hicho ulichokiiba kwa huyu mtu. Lakini nakwambia huyu utamwona mtaani anatembea na hicho ulichoibiwa hakitarudi. Wakubwa wanaelewa hii lugha. Hii kazi, interview tulivyofanya, huyu ndo alistahili kuingia kwenye hii kazi, lakini hupati hiyo kazi. Ndio maisha ya ofisini huko, ndio maisha ya watu wetu wanaotutumikia. Lakini pengine ni sisi Wakatoliki tuko hapa. Mungu anatuagiza sisi tubebe huruma yake, tubebe msamaha wake. Familia zetu zimebomoka, wazazi wetu wapo. Pengine nyinyi ambao mko vizuri hapa mshukuru Mungu, lakini zipo familia ambazo baba na mama hawaongei. Pengine hata wako hapa, mwingine yuko nyuma, mwingine yuko huko mbele, au mwingine anaimba kwaya hapa, mwingine kakaa kabisa kule. Au hiyo niliyosema kwenye utangulizi, kaenda misa ya kwanza, nikaenda ya pili, amesali jana usiku, mimi nitasali asubuhi, na wanaendelea na maisha. Lakini ukija kutafuta vitu ambavyo vinatugombanisha ni vya kawaida kabisa, vinahitaji msamaha, vinahitaji uvumilivu. Kimsingi kumchoka mtu ni kushindwa kumvumilia. Leo Mungu anatupa hiyo changamoto, lazima tubebe silaha hizo za kimungu. Lazima tuwe na alternative, tuwe na mbadala wa kuishi na watu. Kuna wazazi mnatuchoka watoto mapema mno. Yaani mtoto unamzila mapema kabisa, na ukizani kwa kumzila au kwa kumwacha itamsaidia, mwisho wa siku anaishia kuwa mtu wa ovyo. Kuna baba mnawazila mama zetu mapema mno, kakosa kadogo tu, uko very strict, yaani wewe ni mtu wa utaratibu, mtu wa sheria. Kwa hiyo mama akimesa kidogo tu, wewe tayari umeshanyoka na adhabu, pengine hata na mabegi yarudi kwao. Maisha ya kutegesheana tu. Ndugu zangu, hata mimi ukinitegesha hapa utanidaka tu. Mungu haishi hivyo. Mungu haishi kutusubiria tukosee kama ambavyo sisi tunafanya. Yaani wewe ukitaka umkamate mtu unamkamata tu. Ukiamua kuona mabaya kwa mtu utayaona tu, hata kama ni mzuri kiasi gani, hata kama ni mtakatifu, labda Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili, ukimtafuta na makosa utampata tu. Kumbe Mungu anatualika tuone mazuri na mabaya tuyakemee, au tutoe marekebisho ambayo yatasaidia. Ndugu wapendwa, hii ni changamoto kubwa ambayo Mungu anatupa mimi na wewe, na hasa katika kipindi hiki cha sikukuu za Noeli.
Kimsingi tuko mwanzo kabisa wa mwaka wa kanisa, mwaka C wa kanisa. Leo ni wiki ya 4 tangu tumeanza mwaka mpya wa kanisa. Tunaenda kusherehekea mwaka huo Gregorian calendar, mwaka wa kawaida huo tarehe 1. Tumuombe Mungu sisi tuanze upya, tuanze kwa nguvu, kama ambavyo Mungu anaokoa na anakuja kwa namna ya pekee, anatumia uwezo wa ajabu kabisa kutukomboa na kuturudisha. Sisi pia tunaagizwa kufanya hivyo. Baba kwa nafasi yako, mama kwa nafasi yako, kwaya kwa nafasi, sister, padre, mtoto, kila mtu alipo anapaswa kuvaa silaha hizi za ukombozi. Adhabu zetu tunazopeana ziwe ni adhabu ambazo zinalenga kukomboa na kurudisha. Ndio lugha ya msingi ya maandiko matakatifu. Kama tunatoa adhabu kwa mtu, iwe ni adhabu ambayo inamrudisha huyu mtu, sio inampoteza. Iwe ni adhabu ambayo inamponya huyu mtu, sio kumletea maumivu. Sauti yangu kubwa, kuna mwingine hapa analala kabisa vizuri. Pole. Sio adhabu ambazo zinaleta maumivu. Kwa mfano, watu hamtoi msamaha. Kwani msamaha ni pesa hiyo jamani? Msamaha ni pesa. Msamaha ni professional hiyo, kwamba mpaka twende darasani ili tujifunze kusamehe. Ni swala la kuonja tu kwamba na mimi huwa nakosea. Halafu hata kama hutaki kujifunza kwamba mimi huwa nakosea, unarudi kwa Mungu tu. Mbona Mungu mimi ananivumilia vitu vingi, kwa nini mimi nashindwa kuachia msamaha? Ni kati ya vitu ambavyo tunaharibu kweli mahusiano yetu na Mungu na watu, na vimevuruga kweli maisha ya watu kwa sababu ya kushindwa kusamehe. Watu wanaosamehe wana furaha, wapendwa. Watu wanaosamehe wanaleta watu karibu. Watu wanaosamehe wanarudisha watu, hawatapani. Tumwombe Mungu sisi tunaposali misa yetu hii, na leo tutakuwa na kutakiana tendo la imani ambalo kuna wakati tunalifanya kwa mazoea kweli. Leo ulifanye kwa imani kabisa. Na kanisa limeliweka kwenye wakati nyeti kweli, wakati wa konsekrasio hapo. Kwani tumeletewa tendo la imani hilo? Tunalisemaga kawaida tutakiane amani. Leo nikisema iwe ni amani iliyojaa imani, na ukiweza utoke kabisa umfate ambaye hamuongei kule. Kama mama umemwacha nyuma kule, umtafute huko nyuma, umpelekee amani yenye imani, sio amani tu umekaa mtu hata umjui hapo, unampelekea tu mkono hivi alafu umemaliza. Lakini tendo ambalo limewekwa makusudi kabisa, na ndio maana tunaanza kwa sala huku na masomo, tunajuta dhambi, tunakiri imani. Mwisho kabisa kwenye maadhimisho hapo, padri anasema tutakiane amani. Wakatoliki tunachukuliaga mambo poa, lakini tendo la imani ni tendo, hata kama mzungumzi sasa, upeleke amani kwa mtu tena ambaye hata muongei. Leo labda babu atanigombeza, lakini natamani kabisa utoke umfate huko, umemwacha huko, mtafute huko, kama hamuongei umtafute alipo, upite kwenye mabenchi humu, uende mtafute, umpe amani. Na iwe amani iliyojaa imani, sio amani tu ya kupeana itikadi imeisha. Na uwe mwanzo mpya. Tuko mwanzo wa mwaka, tuna siku chache tusherehekee mwaka mpya. Kristo amezaliwa, Mungu anatuonyesha huruma. Hakuna Mungu anachotaka, Mungu hataki maisha ya ajabu sana makubwa mno. Anataka tutimize amri yake ya upendo, upendo kwake, na deni kubwa nalo tudai la upendo ni upendo kwa jirani. Pengine hata sio masala marefu na rozari kubwa shingoni na nini, anataka tutimize amri yake ya upendo ambayo yeye anaionyesha kwa namna hii ya ajabu ya pekee. Tunafanya sherehe ya Noeli, lakini Noeli ambayo inalenga kumtafuta mimi na wewe hapo, inaleta amani kwenye maisha yetu. Tusimame tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja Baba Mwenyezi.
Goti. Aliyenena kwa vinywa vya manabii, na sadiki kanisa moja takatifu Katoliki na mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ufufuo wa wafu, na uzima wa milele. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize sala zetu kwa ujumbe wa Kristo Bwana wetu. Tutaitikia twakuomba utusikie.
Ulijalie amani kanisa lako listawi popote duniani, e Bwana. Uwaongoze viongozi wote wa dini wafanye kazi kwa amani ili kuleta maendeleo kwa watu, e Bwana. Ulete amani katika familia zenye mafarakano, magomvi na chuki, e Bwana. Uwape wananchi moyo wa ushirikiano na amani ili kustawisha ujirani mwema na kufanya kazi kwa pamoja na kuleta maendeleo katika vijiji vyao, e Bwana. Wachungaji wa Bethlehemu walimheshimu mtoto Yesu kwa zawadi. Utuongoze sisi pia tumheshimu na kumwabudu kwa sala na kuwasaidia wenye shida, e Bwana. Uyasaidie mataifa na watu waliogombana kupatana ili kustawisha amani na mafanikio ya maisha, e Bwana.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikie.